Harusi ya Aladini na Cinderella. Hapo zamani za kale kulipata kuwepo na kijiji kizuri sana. Kijiji hicho kilijitenga mbali sana na vijiji vingine. Ufahari na umahiri wa kijiji kile ulikaliwa na wakulima pekee. Na miongoni mwa wakulima nguli sana wa kijiji kile alikuwa ni babu na bibi wa Aladini. Hao ndio walivuna mazao mengi sana kuliko wanakijiji wengine, kwa kuwa wao walikuwa na mashamba makubwa tena kupigiwa mfano. Na babu yule alikuwa ndio babu tajiri katika kijiji kile, yeye pamoja na mkewe, huku Aladini akiwa mjukuu pekee katika familia hii iliyojiweza kifedha. Hakika Aladini aliweza kudeka kweli kweli, kwa kuwa yeye ndiye alikuwa mjukuu pekee katika familia hii.
Mke wangu mpendwa, ninayo habari njema. Hivi wajua kwamba mwanafalme anamtafuta kijana wa kuweza kuolewa naye, lakini kwa sharti dogo tu. Anakitafuta kiatu cha mama yake kilichopotea miaka 70 iliyopita. Hivyo yoyote atakayeweza kupata kiatu hicho, basi ataweza kuolewa naye. Na kama unavyofahamu, sisi tunaye kijana wetu mzuri tena mkarimu, ana tabia nzuri kweli kweli. Jamii yote hapa kijijini msifia mjukuu wetu. Hivyo ningeomba kijana wetu tuweze kumfanyia wepesi aweze kumuoa mwanamfalme. Jina lake huyo mwanamfalme anaitwa Cinderella. Itakuwa jambo la kifahari sana na tukufu kwa familia hii kuweza mwanetu kumuoa mwanamfalme.
Hii kwangu ni habari njema mume wangu, na itafaa zaidi tumwelekeze wapi kiatu hiki chaweza kupatikana, maana ni miaka mingi kweli imepita, nasi wenyewe ndo tunafahamu siri pekee wapi kiatu hiki chaweza kupatikana. Kwa yafaa sisi tuweze kumwelekeza mjukuu wetu ili aweze kukipata kiatu hiki, na baada ya kukipata kiatu hiki aweze kumuoa mwanamfalme. Babu na bibi waliweza kuafikiana juu ya mjukuu wao Aladini kumuoa mwanamfalme Cinderella, na bibi aliweza kumpisha babu ili Aladini apate wasaa mzuri wa kuweza kuzungumza vyema na babu yake, aweze kumwelekeza wapi kiatu kile kimoja kilichopotea kwa miaka 70 anaweza kukipata. Aladini alikuwa mbele ya nyumba yao akiwa na shauku kubwa kufahamu babu yake mpendwa anataka amweleze nini. Vijana wote wa kijiji hiki wako makini sana kukitafuta kiatu hiki cha mama Cinderella kilichopotea kwa miaka 70. Si jambo la kawaida sana kuweza kukipata kiatu hiki, maana kimepotea muda mrefu sana. Lakini mwenye bahati basi atapata bahati yake. Mimi ngoja nikamsikilize babu ananitia nini, huenda labda akawa amekipata kiatu hicho, nami nikakuta nalipata dodo la kumuoa mwanamfalme Cinderella. Aladini bila kupepesa jicho alimwelekea babu yake, na babu yake alimkuta akiwa ameketi katika kochi la kifahari alilokuwa amelinunua kwa gharama kubwa sana kutoka huko ghaibuni. Naye Aladini akawa kwanza kumpasha babu yake habari. Babu, hivi ni fahari kiasi gani na furaha kiasi gani unaweza kuwa nayo endapo kiweza kuona mimi mjukuu wako Aladini nimemuoa mwanamfalme? Babu, sio jambo rahisi kabisa. Mwanamfalme ametoa mtihani mkubwa kwetu vijana wote wa kijiji hiki. Kasema hivi, kwa yeyote atakayeweza kupata kiatu kilichopotezwa na mama yake kwa miaka 70 iliyopita, atakuwa mume wake.
Hivyo yafaa kukitafuta kiatu hicho kwa kijana yoyote atakayeweza kukipata, basi bahati itakuwa kwake. Babu, kuishi kwingi kuona mengi. Nafahamu wewe umekaa kijijini hapa kwa muda mrefu sana, hivyo utakuwa unafahamu mambo mengi sana kuhusu kijiji hiki. Tafadhali babu, nisaidie katika hili.
Mjukuu wangu, kumbuka siku zote kuwa mtafutaji hachoki. Lakini nikupe habari njema kuwa kama ni upele, basi leo umempata mkunaji. Hapo zamani za kale kulikuwepo na kijiji kimoja cha wavuvi. Kilikaliwa na wavuvi wengi sana wasio na idadi, waliotoka kila pahali. Lakini baada ya muda, wavuvi hao walikihama kijiji hicho na kwenda mbali kusikojulikana. Na mpaka leo hakuna yoyote anayeishi katika kijiji hicho. Hivyo wewe mjukuu wangu, nenda katika kijiji hicho, utaweza kuikuta taa kongwe. Katika taa kongwe hiyo linaishi jini moja, ambalo jini hilo litaweza kupatia kiatu hicho kilichopotea kwa miaka mingi iliyopita.
Aladini aliweza kuchukua njia na kwenda zake, na baadaye alifika katika kijiji kile kilichokuwa kimetelekezwa. Ninayo furaha sana kufika katika kijiji hiki kilichotelekezwa cha wavuvi. Japo safari ilikuwa ndefu, lakini ya Mungu mengi. Hatimaye nimeweza kufika katika kijiji hiki nilichoelekezwa na babu yangu mpendwa. Kinaonekana kijiji hiki ni maridadi sana, na kunaonekana katika kijiji hiki kuliishi watu wengi waliokuwa na fedha nyingi. Kijiji hiki ni cha kifahari kweli. Aladini baada ya kuiona taa ile kongwe, alishangaa kuona ndani mwake kunatoka jini la ajabu ambalo katika maisha yake hakuwahi katu kuliona. Jini hilo lilimweleza yote alilokuwa akieleza babu yake, na baadaye liliweza kutoa kiatu cha miujiza, yaani kiatu kile kilichokuwa kimepotea kwa miaka 70 kilichokuwa kikitafutwa na mwanamfalme. Hivyo sasa wasaha ukawa kwa Aladini kukichukua kiatu kile na kukipeleka huko kwa mwanamfalme. Hakika ilikuwa ni bahati kweli kweli na furaha kweli kweli kwa kijana Aladini kuweza kukipata kiatu kile cha miujiza.
Aladini, mpelekee Cinderella kiatu hiki. Cinderella anakisubiri kiatu hiki kwa hamu kweli.
Aladini alikwenda moja kwa moja katika kasiri la kifalme na kumpatia Cinderella kiatu kile. Cinderella alifurahi sana na Aladini akaweza kumuoa Cinderella. Harusi kubwa iliweza kufanyika ya kifahari ya Cinderella pamoja na Aladini.